Tuseme amen. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao hawakuwa pamoja nasi kwa wiki nzima, somo ambalo tumetembea nalo, kichwa cha somo kinasema vita ya mtu na shetani ni kwa sababu mtu huyu ni hekalu la Mungu, na mtu huyu unapita kwenye vita kwa sababu shetani anajua ya kwamba ni hekalu la Mungu, na ndani ya mtu huyu Mungu amewekeza ndani yake. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siwezi kurudia somo zima kwa sababu ya muda. Amen. Kwa sababu ya muda. Unisamehe kwa ajili ya hilo. Amen. Haleluya. Unisamehe kwa ajili ya hilo, lakini nataka tuangalie kitu kimoja ambayo ni somo tumepita nalo jana, tukasema leo tutalifanyia maombi ibadani, kwa sababu katika ibada ndiko angalau wanaume wanakuwepo, angalau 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 hawa Mungu asikie maombi yao na kilio chao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini vita ya uzao wa kiume? Kwa nini vita ya uzao wa kiume? Biblia, neno la Mungu linasema mwanamume ni kichwa cha familia. Amen. Kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Sasa wakati tunaangalia jana vita ya uzao wa kiume, tuliangalia katika kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza mstari wa 15 na wa 17. Kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza mstari wa 15 na mstari wa 17. Ni habari za uzao wa kiume unaangamizwa. Farao anatangaza kifo kwa uzao wa kiume wa Kiebrania. Kwa nini anaingia wasiwasi? Watu hawa wanazaliana sana, na katika kuzaliana sana wanaweza wakatengeneza jeshi kubwa kwa uzao wa kiume na wakatugeuka. Ndiyo agenda iliyokuwa ya Farao. Na wakati wa kuzaliwa Musa, Farao akawaambia wanawake wazalishaji wa Kiebrania ya kwamba kila atakapozaliwa mtoto wa kiume mtupeni mtoni, maana yake afe, mtupeni mtoni, lakini wa kike wacheni hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Na tangazo hilo alilitoa baada ya kuona ya kwamba wazalishaji wa Kiebrania walikuwa ni wacha Mungu, na kwa sababu walikuwa wacha Mungu, watoto wa kiume walipozaliwa waliwahifadhi hai, waliwahifadhi hai kwa mujibu wa maandiko, waliwahifadhi.
Wanawake ambao walikuwa wacha Mungu wakamjibu Farao ya kwamba wanawake wa Kiebrania wana nguvu, kila tuwakaribiapo tunakuta wameshazaa. Jina la Bwana libarikiwe. Hasira ikaingia kwa Farao, ghadhabu ikaingia kwa Farao, usuda ukaingia kwa Farao, shetani akapita kwa Farao akasema ya kwamba angamizeni watoto wote waliozaliwa tangu nilipotangaza, kamata watoto wote, tupa mto. Wa kiume. Akapona Musa, neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni vita, na nikazungumza katika Ufunuo 12 mstari wa kwanza na wa tano. Kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa kwanza na wa tano, tunaona ya kwamba vita hii ni vita ya rohoni, kwamba ni vita tayari ilikwisha kutengenezwa katika ulimwengu wa roho na adui. Na ndipo katika Ufunuo 12 mstari wa kwanza hadi wa tano ukisoma utaona ya kwamba kulikuwa na vita kati ya mwanamke aliyebeba jua limewekwa juu yake na joka mkubwa. Ukisoma utaelewa vizuri, kwa ajili ya mtoto atakayezaliwa. Kwa hiyo huyu joka alikuwa anawinda mtoto atakayezaliwa, na Biblia inasema ni mtoto mwanamume, na anasema baada ya yule mtoto tu kuzaliwa, Mungu akamchukua yule mtoto, mbingu zikampokea yule mtoto. Mwanamke akapelekwa mahali alipoandaliwa ili alishwe huko. Yule joka akamkasirikia mwanamke ili afanye vita na uzao wake, akatupwa duniani. Ana ghadhabu nyingi, ana muda mchache hapa duniani. Kwa maana hiyo inatupa kujua ya kwamba vita hii ilianza katika ulimwengu wa roho, na tukaangalia Injili ya Mathayo mlango wa 2 mstari wa 13 na wa 14 ya kwamba baada ya shetani kushindwa vita hii mbinguni, anakuja kutekeleza duniani alikotupwa. Injili ya Mathayo mlango wa 2 mstari wa 14, anakuja kutekeleza lile ambalo lililoanza rohoni. Na ukisoma vizuri utaelewa, anafafanua kabisa katika Ufunuo 12 ya kwamba mtoto huyu kazi ambayo aliyoletewa duniani ni kuwachunga watu wake kwa fimbo. Manake anamwelezea Yesu Kristo ya kwamba vita yake kumbe ilianza mbinguni kama uzao wa kiume. Kwa hiyo katika kitabu cha Injili ya Mathayo mlango wa 2 nitasoma hapo. Mathayo mlango wa 2 mstari ule wa 13 na wa 14, na nitaendelea kidogo mpaka mstari wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: Na hao walipokwisha Kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Mstari wa 15. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume walio wako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliyohakikisha kuwa wale mamajusi. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo lilipotimia neno la Bwana lililonenwa na nabii Yeremia kusema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninazungumza habari ya vita ya uzao wa kiume. Biblia inasema Herode akaghadhabika, akakasirika kwa sababu alitegemea kupata majibu kutoka kwa mamajusi ili aweze kumwangamiza Yesu. Kumbuka vita yake tumeanzia Ufunuo 12. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini tukasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 12:1 mpaka 9. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 12 1 mpaka 9, tunamwona Yakobo ambaye ameuawa na Herode. Neno linasema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mkono yake na kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea kumshika na Petro anataka kumuua. Na ukirudi ukiangalia katika kitabu cha Injili ya Marko, Injili ya Marko mlango wa 6 ukianzia mstari wa 21 hadi 29, unaona namna ambavyo Herode anaendelea kuua uzao wa kiume. Yohana Mbatizaji yuko gerezani. Iko sherehe ya kuzaliwa kwa Herodia. Katika sherehe ile machezo yamechezwa, binti akamfurahisha Herode. Herode akamwambia kwamba sema kitu unachokihitaji, hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Binti akaenda kutaka kwa mama yake kujua aseme ni kitu gani, na Herode aliapa akamwambia, na hata ukisema nusu ya ufalme wangu nitakupa. Binti baada ya kwenda kutaka ushauri kwa mama yake, mama yake akamwambia ya kwamba utake kichwa cha Yohana. Herode roho iliniuma sana, ilimuuma sana, lakini kwa sababu ya kiapo alichojifunga nacho akatuma watu wakaenda wakamkata Yohana kichwa. Hayo ni baadhi ya maandiko tu ambayo nimekupa. Sasa nataka uone vita ya uzao Wa kiume ilivyo. Na ndiyo maana kwa Matendo ya Mitume, baada ya kuona ya kwamba amekamatwa na Petro, ndiyo kanisa linafunguka akili na ufahamu na kusema jambo hili sio la kawaida. Kama tuliona kwa Yohana alikatwa kichwa, tukaona kwa Yakobo naye ameuawa kwa upanga. Sasa Petro, akili kanisa linafunguka, likaingia kwenye maombi, akasema kanisa likaomba kwa juhudi, Mungu akaingilia kati. Sasa mtu wa Mungu, kama kanisa tusipoomba kwa juhudi, Mungu hawezi kuingilia kati. Nikupe mfano tu wa yale yanayoendelea nchini kwetu. Waliotekwa ni wanawake, ni wanaume? Wanaume, si ndio? Wengine hawajulikani bali. Nakupa tu vitu uone hiyo vita ilivyo. Alafu angalia sasa kitu ambacho shetani ametengeneza, ajira kwa vijana wetu wa bodaboda. Ona walivyojitoa sadaka, hawaogopi magari, wanaanguka, wanavunjika, wanakufa. Sijui unanielewa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa mtu wa Mungu. Juzi nilizungumza nikasema ya kwamba nyakati hizi tulizo nazo sasa ni nyakati ambapo vijana umri wa 50 mpaka 25 wanakatika kwa kasi sana, vifo visivyokuwa na sababu wala na msingi, shetani anavuna. Sasa hivi badala ya mtoto kuzika baba, baba anazika mtoto. Halafu fikiri ya kwamba Mungu anaumiaje mbinguni, kwa sababu ni nguvu kazi ya Mungu, ni nguvu kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji msaada wa Mungu, tunahitaji msaada wa Mungu kabisa, kweli kabisa. Wakati watoto wanakuwa ndio wanahitaji mapenzi ya baba na mama, form 1, form 2, form 4, darasa la kwanza, la pili, la tatu, baba anaondoka. Inauma. Hapo ndipo wazazi wanategemea sasa, wamesomesha mtoto kwa hali na mali, wameuza vya kuuza na mikopo, mtoto amepata kazi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wazazi wanaanza kula matunda, mtoto amekatika, anaondoka. Wa kiume Umezaa mtoto wa kiume ukitegemea ya kwamba mtoto huyu ataendeleza kizazi, unakuta mtoto ni shoga. Ni mke wa mtu kawekwa kimada. Mimi sijui huko kwenu Dar es Salaam tunayaona. Kawekwa kimada ndani. Yaani mama mmoja na baba mmoja. Kile kilio kilikuwa ni kikubwa sana, mpaka yule baba alipata stroke. Mtoto wake alikuwa wamemkoka, wamewalea watoto katika maadili mazuri tu, na alikuwa ni mpigaji kinanda mzuri wa kanisani, anajua kuseti vyombo, karama ya Mungu ameweka ndani yake. Siku zinaenda, wazazi wanamwambia oa, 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 oa. Akafika mahali akasema naoa. Na wakati huo anafanya kazi, akatafuta mwanamke, vikao vya harusi vikakaliwa, mamilioni ya fedha. Na unajua vikao vya sasa hivi milioni 30 ni cha mtoto, vikao vya sasa hivi vinaenda mpaka milioni 100. Harusi ikafanyika, imefanyika tu harusi, mwanaume kapandishwa cheo Dodoma, kapelekwa Dodoma, kaenda na mke wake Dodoma, mke wake naye anafanya kazi. Wamefika Dodoma, wameishi miezi 3. Mwanaume katoka kwa akamwambia mwanamke, sikutaki, ondoka, sikuhitaji, ondoka. Akamwambia nini shida mama? Akasema sikuhitaji, ondoka. Akamwambia kwa maisha yote niliyokuvumilia, akamwambia ondoka. Akamtolea vitu vyake nje. Mdada wa watu amehifadhi siri, akatoka. Alipotoka akapigia wazazi wake mdada, akamwambia nimefukuzwa. Nini mwanangu? Akamwambia nakuja, tutazungumza. Kaenda kwa wazazi wake, kawaambia wazazi ya kwamba tangu siku ile ya harusi tukatoka tukaenda honeymoon hotelini, simjui mwanaume, hanijui mpaka ninavyoongea. Ni shoga. Vaa uhalisia, vaa huo uhalisia. Lakini nilizungumza jana jambo moja, nilizungumza, nisikilize vizuri wa mama, maana na mimi ni mama, ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisikilize vizuri. Neno la Mungu linasema hivi: nimeumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda. Malizieni. Mwanamke atamlinda mwanamume. Mimi sijui unalilia wapi, kilio chako ni nini, lakini kwa sababu Mungu amekupa dhamana hiyo aliyopewa mwanamke ya kumlinda mwanamume, ni kwa sababu gani? Ukirudi kwenye kosa alilolifanya Adamu kwenye bustani ya Edeni, aliposema ni huyu mwanamke uliyenipa, ni kweli, sio yeye aliyempelekea mume wake tunda.
Jibia. Sitaki kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni agenda nyingine ambayo ninatamani tuje tuandae siku semina ya wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuandae semina ya wanawake. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ni hatari sana baba unayekaa na mke ambaye hakuambii naenda kwenye maombi au hakuambii tuombe, uko hatarini, uko hatarini. Shukuru Mungu ukisikia mwanamke akwambia naenda kwenye maombi au tuombe au nina maombi nyumbani, akikwambia naenda kwenye maombi, mpe na sadaka, maana akisimama mwanamke familia imepona. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Akisimama mwanamke familia imefanya nini? Jana nimezungumza na wamama, nifupishe tu, nikaambia hivi, kama mume wako haji kanisani inategemeana na wewe. Hivi unafikiri kama huyo mwanaume anaandaliwa vizuri ataacha kuja kanisani? Niliwapa assignment jana, nikakumwambia hivi, ukirudi nyumbani, hebu nenda kabatini, tafuta nguo nzuri ya mtoto, pasi ile nguo iandae vizuri, brashi kiatu chake, weka soksi yake na leso hapo, alafu asubuhi mwekee maji ya moto, mwambie mume wako kaoge, tunaenda kanisani. Sijui wangapi wamefanya. Aliyefanya anyoshe mkono juu. Hakuna. Baba aliyenyoshewa nguo anyoshe kidole juu na mke wake aliyeandaliwa nguo, kila kitu aliyeandaliwa anyoshe tu kidole juu, anyoshe tu, nyosha tu mkono juu. Amen. Nimeona wawili tu. Tumetoka nje ya majukumu ambayo tumepewa na Mungu, halafu ishi kupeleka kesi kwa watumishi. Oh, mume wangu katoka na yule, mume wangu katoka na yule, mume wangu katoka na yule, mume wangu katoka na yule. Kama hauna lugha nzuri, kauli nzuri ya kumprotect huyu mwanamke, ngoja nikwambie, tunaitaga bebi akiwa na hela, akiwa hana hela. Tafsiri ya bebi maana yake nini? Bebi anafuliwa, bebi ananyoshewa, bebi anaandaliwa mazingira yote. Amen. Bebi anabebwa mgongoni, si ndio bebi? Kwa nini umuite bebi kama huwezi kufanya majukumu hayo? Somo hili ni pana sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tutatafuta nahisi kitu kama mwezi wa 10 hivi ndio ratiba yangu itakuwa inaniruhusu. Sawa. Amen. Mwezi wa 10. Lakini nikusihi baba ulioko mahali hapa unayesikia hili, uwe msapoti mkubwa wa semina hii, kwa sababu unaenda kupona wewe. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unapona wewe, akipona mke wako umepona. Wewe angalia wanaume wengi wanaofika asubuhi alafu wana hasira. Soma tu kwamba nyumbani kwake ametokaje, kavurugwa kavurugika, akifika ofisini Kusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na adui ameingia kupiga uchumi wa wanaume. Anajua akipiga uchumi wa mwanamume, akiumba, lugha zinaanza gongana ndani ya nyumba. Simama tu, naomba niishie hapa. Uwe tu umeelewa somo hili ni pana, uwe umeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muandae. Amen. Muandae na wanaume wawe ni sababu ya kuwasapoti. Yaani wewe mwanaume ukisikia tu kuna semina ya wanawake, anza kutoa wewe huo mchango. Wanaume sema amen. Sasa kama umenyoshewa mkono wachache hapa, baada ya semina ukitoka huko nakwambia utabebwa ukalishwe kitandani. Umepona. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuombea uzao wa kiume. Taomba wanaume msogee hapa mbele wote,